Naam.
Nitakupa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alioa mke wake, lakini yule mke wake alikuwa mbaya sana, yaani wa sura, sio tabia. Alioa mke lakini akawa ni dhamima. Dhamima ni mwanamke sura yake ya kawaida, lakini yule bwana kwa sababu hajawahi kuoa wala hajui mwanamke, basi akawa yule anampenda sana, ni mke wake mzuri.
Naam. Naam.
Na unajua vijana wanasema mke wa kwanza mara nyingi anakuwa wa kawaida, wengi vijana, lakini sio utafiti. Yaani vijana wanasema mke wa kwanza mara nyingi mtu anaoa mke wa pili, wa tatu, wewe angalia kuna utofauti kidogo.
Naam. Naam.
Mke wa kwanza inaweza akawa mzuri sana lakini asidumu naye, lakini akaoa wa kawaida akadumu naye sana. Sio utafiti ambao umewekwa kwenye detail, ni utafiti wa kawaida.
Tayib. Wa kawaida.
Unaelewa? Sasa mke wa kwanza unaweza ukaona ni mke yoyote ukaoa na akakupendeza.
Allahu akbar.
Sasa yule kijana baada ya kuoa yule mke wake akazaa mtoto.
Naam.
Alipozaa mtoto akawa ni mbaya vile vile kama mama yake. Angalia huu upendo ulivyo. Akaona kwa sababu mama yake naye ni mbaya, haina shida, unaelewa? Kwa sababu akiangalia ubaya wa mama yake na yule mtoto, ni jambo la
Naam. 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 Naam.
kawaida hili. Sasa kwa sababu ana upendo na familia yake, hakujali. Mwenyezi Mungu akamjalia akapata mtoto wa pili.
Naam.
Sasa baada ya kupata mtoto wa pili akawa mzuri sana, akaanza kujiuliza, mimi naweza kuzaa huyu?
Allahu akbar.
Angalia kitu kilichoingia hapo, mimi naweza kuzaa huyu kweli?
Naam. Naam.
Yule mama naye anaangalia, huyu nimemzaa mimi, yeye ndo kazaa, anasema wewe huyu mzuri sana.
Naam. Naam. Amini vizuri.
Sasa ikabidi yule baba mapenzi yake akahamia kwenye kile kizuri.
Allahu
Na akawa anasema inna Allaha jamilu yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu mzuri anapenda kizuri.
Allahu akbar.
Sasa yule mbaya wa nani? Angalia hiki kijisababu, yaani yule mbaya alikuwa ni wa nani?
Naam. Naam.
Wa kwake.
Wanani.
Na yule mke mbaya wa nani? Wa kwake. Lakini kupata neema ya kitu kizuri tayari wanaona hivi vibaya hivi sio vya kwangu, hiki kizuri ni cha kwangu.
Naam.
Hapa nimetoa mfano kwa wale watu ambao wameanza maisha na wapenzi wao katika hali ngumu, lakini baada ya kupata neema wanaanza kubadilika na kuona kwamba huyu mke aliyekuwepo naye au ile familia aliyokuwepo nayo haifai tena, ni mbaya hii.
Tayib. Naam.
Anataka kuanzisha familia nzuri kwa kisingizio cha inna Allaha jamilu yuhibbu aljamal.
Nyingine.
Kwa hiyo haya masala ya upendo ukiona yamekatika katika nyumba yako, usichukulie kwamba ni jambo jepesi.
Naam.
Watu wanafanya hicho kitu, na katika kanuni ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielezea katika kazi ya uchawi, pale alipoelezea uchawi katika Sura al-Baqara akasema yuallimuna an-nasa as-sihra wa yata'allamuna ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi.
Naam. Tayib. Era. Baina almar'i wa zawji.
Hii ndio kazi ya kwanza ya mchawi, anataka kuhakikisha watu hawapatani, na kutopatana ni kukosekana upendo katika wawili hao au katika familia hiyo.
Tayib. Naam. Naam.
Leo sisi hapa tunafanya kazi pamoja, ukikosekana upendo hatui tena pamoja hapa. Maana yake upendo ukiondoka hatuwezi kuwa tena pamoja.
Sadaqta.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema nafanyaje hapa, anaweka sihiri pale, matokeo yake mambo yanaharibika.
Naam. Naam.
Lakini usije ukadanganywa ukaweka Alpha Herbalistic Clinic, tutakukamata pale pale na utaumbuka, kwa sababu haya tunayozungumza tuna njia nazo biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Alkarim.
Mtaalamu anatuambia tena dalili ya pili. Nimesema ziko dalili 20 ambazo kama muda utaruhusu nitaeleza, na tunakuambia wewe ambaye umejenga nyumba yako, tunataka utulie usikilize hizi dalili.
Naam.
Huenda hasa wewe ni mmoja katika wale ambao wana dalili hizi, au jirani yako, ili uweze kumwelekeza kesho aje Alpha Herbalistic Clinic aweze kupata utatuzi wa tatizo lake hilo.
Naam. Clinic. Tayib.
Dalili ya pili anasema Ibn Rasul, Daktari Ibn Rasul anasema taghyirun mufajii min as-sihhati al-kamila ila al-marad al-mustamir. Mtaalamu anatuambia ni kule kubadilika maisha ya kiafya katika nyumba. Hapo watu wote walikuwa wana afya vizuri kabisa, maisha na ile watoto wanakwenda shule, wazazi wanafanya kazi zao, lakini ghafla ikawa nyumba hiyo sasa ni badala ya watu kuwa ni wazima wa afya, wanakuwa ni wagonjwa, tena ugonjwa wenyewe mustamir, unaendelea mara kwa mara, ukawa mara kwa mara katika familia hiyo, kila siku ni hospitali.
Naam. Naam. Tayib.
Kama kwenda mama atakwenda mtoto, atakwenda baba.
Tayib.
Yani hiyo nyumba mahospitalini wana marafiki madaktari, namba za madaktari. Na usije ukaona ndugu yangu kuwa na namba za madaktari sana kwenye simu yako, hiyo ni fahari.
Naam.
Hapana. Kuna mmoja Kule Misri alimdhihaki Mwafrika mmoja zamani, zamani, sio sasa hivi.
Naam, naam,
Naam.
Unajua zamani kulikuwa na swala la ubaguzi wa rangi na mpaka sasa hivi linaendelea.
naam.
Kuna baadhi ya watu wana tabia hii ya ubaguzi wa rangi.
Baadhi ya watu
Sasa zama hizo, Sheikh Ali, ni kwamba kulikuwa na Masri mmoja, kuna Mwafrika mwenzetu alitoka hapa Tanzania akaenda kusoma huko, na hicho kisa nimesimuliwa na yeye. Maana yake alipofika kwa zama hizo, nimesimuliwa ni mzee, yani mzee nimekutana naye tayari ni mtu mzima sana.
Naam,
Niliwahi kukutana na msikiti mmoja kule Mwananyamala, msikiti mmoja alikuwa na swali, nikapewa nafasi ya kutoa mawaidha. Katika kutoa mawaidha, yule mzee akawa anataka kujua mimi nimesoma wapi, nikamweleza nimesoma kwa Sheikh Mohamed Ayubu. Sasa katika storyteller akasema mimi niliwahi kusoma huko Kahiro wenyewe Misri, huko katika Azhar. Sasa wakati anasoma, ikawa kuna Mwarabu mmoja anamdhihaki, anamuuliza huko kwenu hivi pia kuna magari, yani anamdhihaki mpaka anaona anamdhihaki ile ngozi yake kuigusa, anaona kama labda hii rangi nyeusi itakwenda kwake.
naam. Sadakta.
Sasa ikawa anamdhihaki mpaka anasema, nyinyi bwana watu wa huko sijui ni watu wa namna gani, nyinyi ndio maana hamjapata mtume nyie.
Naam,
Hakuna wewe ushakusikia kuna mtume mweusi? Yani ni vitu vya kidhihaka hivi anaongea. Kwani wewe kuna mtume mweusi?
anamdhihaki sadakta.
Hebu tuambie mtume nani alikuwa mweusi? Akamwambia yule Mwafrika, sema ni kweli hakuna mtume mweusi kwetu, lakini ukiona madaktari wanaingia katika nyumba, ujue hiyo nyumba ina maradhi.
Naam.
Angalia alichomjibu, ukiona madaktari wanaingia sana kwenye nyumba, mara wamekuja na zile ambulensi zao, mara wamekuja na majoho yao.
Allahu akbar. Sadakta. Kwenye naam,
Ukiona nyumba ina madaktari wengi, inakuja kwenye madaktari, madaktari akitoka huyu anakuja, ujue hiyo nyumba ina wagonjwa.
naam.
Kwa hiyo Mungu aliona sisi ni wazima, akaona hakuna haja ya madaktari. Nyie wagonjwa ndio mmeletewa madaktari. Misri ile watu tutapata la kujua.
Madaktari.
Lakini angalia alichomjibu, alimwambia ukiona wingi wa madaktari katika nyumba yako, basi ujue wewe una wagonjwa wengi, wewe ndio mwenye shida. Sisi ukiona mimi kama mimi ni mzima, daktari wa nini?
Naam. Sadakta.
Mimi ni mzima, daktari sasa wa nini?
Wa nini?
Kwa hiyo ukiona madaktari wengi unakumbatia kumbatia, ujue wewe una matatizo mengi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia katika kisa hiki ni kwamba wewe ukiona nyumba yako mara kwa mara uko hospitalini, mara kwa mara uko kituo hiki, basi ujue wewe una matatizo makubwa sana, unahitaji upate dua na upate dawa.
Naam.
Sasa na hiyo ni dalili mojawapo katika dalili ambazo zinaashiria nyumba yako ina matatizo makubwa sana, kwa maelezo ya Dr. Ibn Rasuli.
Ibn Rasuli.
Ibn Rasuli huyu anatuambia kwamba ukiona maradhi katika nyumba yako hayakauki kauki, mara leo huyu kaumwa, mara wewe mwenyewe, mara goti,
Naam, naam.
Naam.
mara kichwa, mara hiki, mara yani kule kidigo tunasema sonono sonono,
Naam.
Naam,
mara kwa mara unanungunika kuhusu maradhi, basi ujue wewe una shida na hiyo nyumba ina shida sana.
naam.
Nini cha kufanya wewe? Ni Alpha Herbalistic Clinic, hiyo ndio kimbilio lako katika uchawi uliowekwa katika nyumba yako.
Kwenye naam,
Tutaona ni namna gani tutautoa uchawi huo kwa haraka sana, kama basar, ghafla tu tutautoa, yani kwa njia nyepesi, mpaka unashangaa nyie mlikuwa wapi? Ana kuntum, mlikuwa wapi nyie?
naam.
Utashangaa kwamba mbona tumetoa kwa haraka sana. Na wala tutakuwa kama wale wajanja wajanja ambao wanajua kwamba hii pasi haina tatizo, kwa hiyo anakuambia njoo kesho ili uone tatizo ni kubwa, alafu akwambia 30,000. Unajua kuna watu wana matatizo na maisha pale.
Allahu akbar. Naam.
Kuna mama mmoja nilimkuta hapo mjini hapo, simu yake ilikuwa ina tatizo dogo sana, lakini kijana akaitazama akaona nikiitatua tena kwa kuishika tu angeitatua pale ingeisha, lakini akaona nikifanya hivi huyu mama hatotoa hela.
Tayib.
Kwa hiyo akamwambia sasa, wewe itabidi uje saa 12.
Naam.
Mimi namwangalia saa 12, matokeo yake akaifanya, sijui ilikuwa loki imefanyaje, kafanyaje, kaiweka pale.
Allahu akbar.
Nikamwambia sasa, kwa nini usingemwambia asubiri hapa sasa, hatonipa 20,000 ndio kwa nimekusudia.
Allahu akbar.
Angalia, kuna baadhi ya watu wa namna hiyo.
Naam.
Sisi tutakapoitoa kwa dakika chache, tutaitoa kwa dakika chache.
Naam,
Hatuna haja ya kukwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, visomo vio vingi.
naam.
Tukiona sihiri yako ni ya kuondolewa dakika 0, tutaiondoa dakika 0 na tutaenda zetu, na wala hatutajali kiwango cha fedha au cha sadaka ambacho wewe umetoa.
Tunachoangalia sisi ni kuhakikisha, je, wewe umepata afya, umesalimika na hilo tatizo?
Naam.
Sisi Alpha Herbalist Clinic tunachofurahia, tunachokihitaji ni wewe mgonjwa ambaye umetufuata sisi kwa kutuamini, tuhakikishe tunakufanyia jambo ambalo na wewe utafurahia katika maisha yako.
Tayib. Naam.
Ukiona wewe una maradhi mengi katika nyumba yako, usihangaike. Alpha Herbalist Clinic ni sehemu nzuri, kwani tuna dua za kwenye majumba ambazo tunakwenda kuondoa uchawi huo.
Taban.
Katika dalili ambayo nitaiongezea hapa na mtaniambia ni namna gani, labda muda unaruhusu. Mtaalamu huyu Ibn Rasuli anasema sehemu nyingine ya kuhisi kwamba hii nyumba ina shida, anasema atahawulu min at-tuqa wal iman ila al-ma'siyati wal kufri, ni kubadilika hali ya kidini iliyokuwepo katika nyumba fulani.
Naam. Taban.
Unajua kuna baadhi ya familia ile adhana ikiadhiniwa tu watu wanakimbia msikitini, wanaacha kila walichokuwa nacho.
Naam.
Sasa ile hali ikabadilika, ikafikia sasa watu wanapiga mataarabu yao tu, mabongo flava tu, manyimbo ya ajabu ajabu, lakini adhana inaadhiniwa.
Allah. Naam.
Tangu ilikuwa watu wanasema zima redio, lakini sasa hivi redio yani maanake wala imeongezwa sauti ili adhana isisikike.
Naam. Naam.
Ukiona nyumba ile imebadilika kutoka katika hali ya dini ikaenda katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo tunaona katika majumba baada ya kufa wazazi, vijana wanabadilisha na kwa madanguro, watu wanafanya namna hiyo.
Naam.
Hii ni kwa sababu yale majumba watu wamefanya mambo yao na walikuwa wanaumia kwa kuona ile nyumba inaendelea kiimani.
Naam.
Usije ukaona kwamba unaswali au unafunga unafanya mambo ya kheri ukadhani kuna watu wote watapenda kwa sababu hili ni jambo la kheri. Lazima ufahamu kwamba hata msikitini watu wanarogwa. Yaani mtu yuko msikitini anaabudu, anafanya jambo la Mungu, lakini kuna mtu anachukia kwa kuwa yeye anafanya mambo ya Mungu, anamroga na kumfanya anapata matatizo.
Tayib. Naam.
Niliwahi kutoa kisa kimoja cha imamu mmoja Dar es Salaam.
Naam.
Alirogwa Sheikh Ali, alirogwa ikawa yule hawezi kuongea maneno ya kawaida, anaongea Qur'ani tu, Qur'ani tu ndio anaweza akisoma walluha wallaili idha saja, maneno yanakwenda, lakini akwambia Sheikh Ali nisaidie, hawezi.
Allah Akbar. Tayib. Yanatoka.
Sheikh Ali njoo, maneno haya ya kawaida hawezi, lakini maneno yake ni Qur'ani tu.
Naam.
Labda asome Qur'ani, ulimi unaweza kutamka, lakini kusema maneno ya kibinadamu, angalia watu walivyokuwa wabaya, walimtengeneza hivyo.
Tayib.
Sasa haya mambo yapo, sio kuona kwamba hakuna. Ukiona wewe mwenyewe jitathmini.
Naam.
Ndio unaposikia mtu anasema ilikuwa mimi naswali sana bwana, ilikuwa mimi bwana swala zinipiti, ilikuwa mimi nafunga sana, ilikuwa mimi nafanya hivi, kwa nini sasa hivi uko hivyo?
Naam.
Anambia basi leo utamkuta kijana wa Kiislamu unamwambia haya adhana, anakuambia mimi sina udhu. Unajiuliza wewe una udhu vipi?
Allahu Akbar.
Udhu unapatikana msikitini.
Unanunuliwa wapi?
Sasa udhu unanunuliwa wapi? Basi hata ukilazimisha kwamba umpe kanzu au nguo, kwamba basi inshallah nitaanzia kesho. Sasa yani alhasil kwamba anatoka katika muonekano hule.
Naam.
Hili si jambo dogo, usije ukachukulia poa. Kwa nini linakuwa ni jambo kubwa? Kwa sababu wachawi, moja katika kanuni yao ni kuhakikisha unazikufuru dini zote, unakufuru Mungu, miungu yote.
Tayib.
Kama wewe ni Mkristo unaamini Mungu wako, basi umkufuru.
Naam.
Kama wewe ni Muislamu unamwamini Allah na Bwana Mtume Muhammad, basi uwakatae wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama wewe ni Muislamu unaamini Qur'ani, huone Qur'ani si chochote. Haya ni mambo ambayo wanayafanya. Sasa Daktari Ibn Rasul anatuambia kwamba hizi ni dalili za kwamba nyumba hiyo sasa ina shida ya mashetani, ina shida ya uchawi na imefanyiwa mambo mabaya, na unatakiwa ufanye jitihada za maksudi ufike Alpha Herbalist Clinic ili uweze kutatua tatizo lako hilo biaunillahi alkarim.
Naam. Clinic. Naam.
Sheikh Ali, naona muda unakimbia sana na dalili ni nyingi, lakini kwa sababu kesho tupo tutaendelea kuzitoa. Leo hapa nitamalizia hili moja la mwisho.
Tayib.
Anasema kwa leo, sio la mwisho kwamba ndio dalili Ibn Rasuli zimekwisha.
Naam. Naam.
Anasema la mwisho kwa leo, ambayo Sheikh Ali utatia nyama hapo, anasema al-indifa'u fil qawl au al-fi'li duna wujudi iradatin au nadami ala fi'liha sawa'un kana min qabli ahadi sukani almanzil au min almujtama.
Tayib.
Kudakia maneno yasiyokuhusu hapa.
Naam.
Yani angalia, unaweza kuona dalili ndogo, yani watu pale katika ile nyumba unakuta labda baba na mama wana maongezi yao, wewe unaidakia dakia pale mpaka yanakuja kukuta maneno mpaka baadaye unajuta.
Tayib.
So yale mambo yanakuhusu nini? Kwa sababu katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha ni kuingilia jambo lisilokuhusu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Min husni islami almar'i Tarkuhu ma la yani.
Yani.
Ukiona watu wanazungumza hawajakuita katika maongezi yao, usifosi.
Naam.
Maana kuna mtu mwingine anajisogeza sogeza au anatega sikio, matokeo yake ile kutega sikio anaona haitoshi, anadakia hiyo mada ambayo wala alikuwa haijui mwanzo wake. Mwisho wa siku ile mada inakuja kutengeneza ugomvi. Kwa hiyo baadaye, kwa nini inakuwa ni katika dalili za uchawi? Maanake yule mtu baadaye anajuta kwa yale yatakayokuja kumkuta kutokana na kuingilia vitendo au kuingilia maneno ambayo hayamuhusu yeye wakati ule.
Naam. Neno
Kwa hiyo mtaalamu amesema Ibn Rasul, hizi ni katika dalili ambazo nyumba hiyo ukiona mara kwa mara watu wanakuwa wanaingiliana mambo yao, na hii inawahusu sana wapangaji wenye nyumba, wenye vyumba, nyumba moja watu watano sita, kuna shida.
Naam.
Leo kama kuna mtu pale amewasha taa mwenyewe usiku kucha nyumbani kwa hataki kulala na giza, wewe mwache tu, kikubwa alipe ile ya umeme.
Naam.
Lakini unakuta kwamba mtu anahusika, wewe mbona uzimi taa? Sasa unalazimisha mimi nizime taa, yana kuhusu nini haya? Basi hiyo nyumba inatengenezewa vitu kama hivyo, matokeo yake wapangaji wote wanahama, inakuwa na shida. Kumbe kuna vitu vimewekwa pale katika ile nyumba, watu wadakiane maneno.
Naam.
Mtu anafagia ameweka taka zake kwenye nyumba, anasema wewe mchafu, kwani hujafunzwa? Sasa mwenyewe nimeweka hapa, inakuhusu nini? Lakini wewe kwani hujafunzwa? Haitakiwi hapo. Sasa kwenu hatujafunzwa vipi? Maanake mtu anatamka neno ambalo litamuudhi mtu mwingine, litamkwaza mtu mwingine.
Tayib. Mwanao.
Maneno haya yanatengenezwa na wachawi kuhakikisha familia hiyo, nyumba hiyo haikaliki. Sasa mimi nachokuambia, Alpha Herbalistic Clinic ni sehemu ambayo muhimu kwako kwa ajili ya kuondosha matatizo hayo. Hayo ndio mukhtasari ya maneno aliyonukuu kutoka kwa Daktari Ibn Rasul.
Ibn Rasul.
Naam.
Tayib.
Alfa ndio solution ya mashakili hayo. Ni maneno ambayo kwamba ameishia mwanachuoni huyu Abadila.
Naam.
Naam.
Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na
Naam.
Amin.
amuondoshee kila la shari.
Naam.
Amin.
Ndugu yangu msikilizaji, sasa ni fursa yako, ni wakati wako ukaweza ukaona ya kwamba haya maneno au matatizo ambayo kwamba yamezungumziwa
Naam.
Naam.
kuhusiana na masuala ya majumba, kama unayo yote, unalo moja, jirani yako, nini unatakikana ufanye ni kufika siku ya kesho pale Alpha Dua Center,
Naam.
Tayib.
maeneo ya Fuoni, kituo cha polisi, njia ya kwenda Kisakasaka, kwa ajili ya kujiandikisha ili uweze kutibiwa nyumba yako kutokana na mashakili tofauti tofauti.
Naam.
Naam.
Ndugu zangu wasikilizaji, kuna dalili nyingine ambazo kwamba zilibakia, yani zimezungumza ni 300 zile,
Naam.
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 takriban 20 amezianzia leo
Naam,
Naam.
daktari huyu.
ya nne.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanaweza yakakutokezea wewe mwenyewe na usifahamu ni kitu gani ambacho kwamba kinasababisha.
Naam. Naam.
Naam.
Wakati mwingine inawezekana ikawa na mtoto wako anatoka ndani lakini kurudi hajui, mpaka aulize watu au mpaka ashikwe mkono aletwe.
Hajui. Naam.
Naam.
Hizi ni ishara mbaya ambazo kwamba zinaweza kukufahamisha nyumba hiyo imeshatokezewa na tatizo.
Naam.
Halikadhalika vile vile unaweza ukaona hata michanga inamwagika katika nyumba yako, ukaona watu wanapigwa bakora, mara vivuli vivuli, mara
Naam.
Tayib.
unasikia sauti za kimaajabu ajabu, unaweza ukaona damu sehemu fulani.
Naam.
Kwa hiyo hizi zote ndugu yangu ni ishara ya kwamba nyumba yako ina tatizo.
Naam.
Naam.
Na unapobaini kwamba nyumba ina tatizo, solution sio kuhama nyumba.
Naam.
Naam, nikutibia.
Kuna watu wanahama au wanapangisha au
Naam.
Naam.
wanaamua kuuza.
Naam.
Hiyo sio solution ndugu yangu. Solution ni
Naam.
Naam.
kutibu tatizo lililokuwepo.
Naam. Naam. Naam.
Ufike pale Alpha ili uweze kutibiwa, na wasikilizaji waweze kuelewa ya kwamba nyumba yeyote ambayo kwamba ina mgonjwa mwenye maradhi ya Kiswahilia,
Naam.
Naam.
yani hakikishe kwamba hiyo nyumba ina jini.
Naam.
Uhakikishe hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba vinaenda sehemu moja.
Naam.
Naam.
Kwa sababu itakuwa wewe mgonjwa wako ana shetani na nyumba yako ina shetani, kwa hiyo lazima inakuwa kazi ni kubwa.
Sasa kazi kubwa.
Kwa hiyo cha msingi unaomba ndugu yangu msikilizaji ufike pale kwa ajili ya kuweza kujipatia dua maalum.
Naam.
Na daktari hapa amezungumza ya kwamba kuna chawi zile aina nne ambazo kwamba watu wanapenda kuzitumilia.
Naam. Naam.
Wengine nafika pahala yani anajihisi ya kwamba mwanamama au mwanamke yoyote anapoenda jikoni kupika anahisi mwili unamwaka moto,
Naam.
Naam.
miguu inamwaka moto, yani anasikia tafrani tafrani, hatamani hata kwenda jikoni kwa ajili ya kupika.
Naam. Naam.
Naam.
Hizi ni ishara, ni shida ambazo kwamba zinatengenezwa na baadhi ya watu kwa ajili wasiweze kuleta mafanikio ndani ya majumba.
Naam. Naam.
Naam.
Unajua Sheikh Gunda, kuna kitu kimoja ambacho kwamba wakati kuna mwalimu wangu anasomesha masuala ya miti alinifanyia practical, yani inaitwa ile
Naam. Naam. Naam.
Naam.
kwamba alinichukua bwana, itabidi sasa twende tukasome kwa vitendo
Naam.
Naam.
ishara fulani. Akanambia kuna dawa ambazo kwamba Hii dawa unaweka sehemu ya moto pale ambapo kwamba watu wanapika, umezungumzia eh?
Naam. Naam.
Hii utakapoweka pale, maana yake hicho chungu unaweza ukapika kuanzia asubuhi mpaka saa 12 ya jioni
Akili.
Allahu akbar.
kiwivi.
Naam.
Sasa inakuwa kwaje? Lazima uzifanyie utafiti baadhi ya mambo.
Naam. Naam.
Naam.
Kuna mambo kwamba ni kumletea mtu shida, hii uweze ukaifanya, achana nayo kabisa.
Naam.
Lakini mambo madogo madogo, ili ujue kwamba haya mambo yapo.
Naam.
Naam.
Nilichokifanya Sheikh,
Naam.
Naam.
kwa kusema ukweli, nilienda kuweka jikoni ambapo kwamba napika kwa watoto wangu, lakini
Naam.
Allahu akbar.
nikamwambia usijali, kwa sababu ndio kuna kitu naangalia,
Naangalia
Naangalia.
sio najaribu hapo, najaribu naangalia hivi nilivyosomeshwa taaluma inakuwa kwaje.
naangalia dua ile. Naam. Naam.
Kwa hiyo shehe, nilichokifanya nilifukia pale kwenye kile bila kumwambia, lakini
Naam.
Naam. Naam.
kwa hiyo kila akikoleza moto anapika chungu hakiivi, yani chungu hakiivi mpaka masaa 6.
Mm. Naam.
Nikamwonelea imani tena, nikamwambia mke wangu, kuna tatizo fulani ambalo kwamba limejitokeza hapa.
Mm.
Usibadilishe jiko kwa sababu kuna nilikuwa nasoma soma. Sasa kilichoweza
Naam.
Nataka kitu.
kudhihirisha ni hichi hapa,
Naam.
Naam.
nikatoa ile mizizi.
Mm.
Kwa hiyo nikafanikiwa katika swala hilo.
Naam.
Kuna kitu kingine ambacho kwamba hapa namfahamisha msikilizaji jinsi gani watu wanavyotumia katika masuala ya moto
Naam. Naam.
Naam. Naam.
au kutumia udongo kwa ajili ya kuwarogaroga watu.
Mm. Naam.
Tayib.
Akanambia nenda sehemu fulani ambapo kwamba kuna watu walikuwa wanazika, unajua nyumba za Kipemba zile, baadhi ya
Naam.
Naam.
sehemu wanawezekea makuti.
Mm.
Akanambia wewe nenda pale, unapoona watu wanataka kuwezeka yale makuti, chukua hichi kitu alafu chukua kifuu, fudikiza pale, halafu subiri hapo hapo kama masaa mawili,
Mhm. Subhanallah. Naam. Naam.
Naam. Naam.
uangalie ile nyumba itamaliza kuwezekwa. Ni yani ndo unafundishwa kwa vitendo pale
Naam.
Naam. Naam.
jinsi gani ambapo kwamba unaweza ukamtegua mtu yale matatizo ambayo kwamba yamefanyiwa.
Ambaye amefanyiwa. Naam.
Kwa hiyo baada ya kufika pale na nikalifanya lile zoezi,
Naam.
Naam.
unajua ndo unapata ujuzi pale.
Mhm.
Kwa hiyo shekhe, wallahi linarushwa kuti,
Sadaqta.
Mm.
sijui kule kwenu mnahitaji kuti kiungo
Ndio kiungo.
Naam.
linarushwa linapita upande wa pili, yaani
Mm.
Allahu akbar.
masaa mawili watu hawajafika popote, yaani lile kuti kulidaka angalau ukaweza kuendelea, imeshindikana.
Mm. Na ukaendelea. Mm.
Mpaka pale ukanyanyua ule mguu na kile kifuu pale, nikaondoa ule mzizi, watu wakaendelea na pilika zao.
Hatari. Mm. Mm. Hatari sana.
Sasa inakuwa kuwaje?
Naam.
Akaniambia shekhe, bwana, mambo yapo, lakini sasa haya mambo yana taratibu zake, lakini wachawi wanafanya kwa ajili ya kuwaletea watu shida.
Mm. Naam. Naam.
Kumbe mtu haelewi ni kitu gani ambacho kwamba kimetumika. Kwa
Naam.
Mm.
hiyo ndugu yangu msikilizaji, tunapozungumzia katika majumba kuna shida nyingi ambazo kwamba watu wanazifanya.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa wewe huelewi, wale mashehe kutoka Alfa wanaelewa kila kinachotendeka pale.
Tayib.
Kawaida mchawi anawezekana akamtoa mtoto wako
Mm.
Naam.
akafa kile kifo cha ghafla ghafla cha
Ghafla, naam.
Kutatanisha.
kutetanisha tetanisha.
Tayib.
Mm.
Kawaida mchawi wanapokushamtoa ule mtoto au hata mtu mzima, wanakaa kwa muda na siku 40 ndani ya nyumba ile,
Naam.
Naam.
Sadaqta.
hawamtoi.
Naam.
Siku ngapi?
40.
Siku 40.
40.
Mpaka pale wale wafiwa wanasema leo ndio tahatimu ya mzee
Naam.
Naam.
au ya mtoto wetu, wanaita 40 ile.
Naam.
Tayib.
Kwa hiyo pale ndio wanamtoa ile siku 41, anajua kumbe washaridhika hawa kwamba hayupo.
Nasharidhika kwamba hayupo, kumbe yupo.
Kwa hiyo wanamchukua wanaenda kufanya naye habari. Sasa ndio kuna wengine anakuambia, mbona mimi nikilala anakuja yule mtoto wangu au mzee anakuja anambia mimi sijafa,
Naam.
Naam.
nipo hai, niombeeni dua.
Mm.
Sasa inakuwa kuwaje na mtu mshamsahau muda mwingi?
Naam.
Kwa hiyo hizi zote ni shida ambazo kwamba tayari ndani ya majumba yanakuwepo.
Allahu akbar.
Naam.
Kwa hiyo unapofika pale Alfa na ukaja ukafanyiwa taratibu maalum
Naam.
Naam.
ya kutibiwa nyumba yako na kuwekewa kinga maalumu ya
Mm.
Naam.
Mm.
Qur'ani, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, hata mchawi alichokikusudia
Tabaraka wa taala.
Naam.
hawezi kukitenda kwa uwezo wa Allah tabaraka wa
Naam.
Tabaraka wa taala.
taala. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, tunasema Alfa tuna jambo letu,
Naam. Naam.
Naam.
Alfa tuna mambo yetu,
Naam.
Tayib.
Alfa walillahi alhamdu, tunakaa kumlilia Allah tabaraka wa taala ili tuhakikishe watu wanaondokewa na matatizo haya na yale.
Tabaraka wa taala.
Wana Alfa inapatikana wapi? Alfa inapatikana Fuoni, kituo cha polisi.
Naam.
Wale ambao kwamba wanatokea shamba, wanatokea mjini, mwambie tingo wa daladala akushushe kituo cha polisi Fuoni.
Naam. Mm.
Ukisha kuteremka hapo, angalia kuliani kwako, kuna njia kubwa ya lami pana kabisa, ifuate hatua kama 20 mpaka 25.
Naam. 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 Naam.
Kuliani kwako mbele utakuta mwembe mkubwa chini ya barabara. Kuchotoni kwako utakiona kibango cha wana Alfa, pana viguzo viwili vyeupe vina rangi nyeupe.
Naam.
Naam.
Hapo hapo cha Alfa utakikuta kina maandishi mekundu, ukuta wake rangi bluu bahari. Tupo siku zote, fika kesho uweze kujihakikisha kwamba unajiandikisha na wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanaenda kutibiwa majumba yao. Kwa mawasiliano zaidi Tutafuta katika namba za simu zifuatazo: 0778 94 12 63.
Mm. Naam. Naam.
Narejea 0778 94 12 63 au 0659 42 30 61.
Naam. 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 Naam.
Narejea 0659
Mm.
42 30 61.
Mm.
Hizo ndo namba za Alpha Dua Center ambayo kwamba inapatikana maeneo ya Fuoni, kituo cha polisi.
Naam.
Utapiga simu muda wote kwa maelezo zaidi ili uweze kufahamishwa, umlete mgonjwa wako ambaye kwamba ana tatizo muda mwingi.
Naam.
Usikate tamaa na rehema ya Allah. Halikadhalika vile vile, ndugu zangu wasikilizaji, kumalizika kwa jambo la leo ni mwendelezo wa
Naam.
Naam.
jambo la kesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. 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 Naam.
Tunasema Ijumaa mosi tunakuwa tuna jambo letu maalum.
Ndio jambo. Naam.
Ni jambo la aina gani?
Maalum. Naam.
Insha Allah, mida ya saa 3 kamili usibanduki kwenye redio yako pendwa kabisa ya 97.3 Bahari FM, utapata kujua tuna kitu kikubwa ambacho kwamba hakijawahi kutokea,
Mm. Mm. Naam. Naam.
Kutokea sadaka
hakijawahi kutokea ndani ya Zanzibar hii. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ndiyo mara ya kwanza kitatokezea maeneo ya Fuoni, kituo cha polisi, siku ya Jumamosi.
Naam.
Wama alaina illa albalaghul mubin.
Albalahu almubin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bi khair.
Mimi kama Sheikh Gunda, kwa kweli kwa kumalizia mimi niseme idha dhahaba aljamilu yati bil ajmal. Waarabu wanasema kikiondoka kizuri basi kinachokuja kizuri
Inakuja zaidi.
kizuri zaidi.
zaidi.
Tayib.
Naam.
Naam, kiupande wangu mimi labda nikuambie tu, chukua jitihada za maksudi ufike pale mapema kwa ajili ya matibabu, kinga, visomo vya kinga na mambo mengine